Unasubiri baraka yako ili Bwana akupe mwanaume ili uingie kwenye ndoa, lakini unapanga foleni hospitali, unaweka kijiti, unasema miezi 3 nisishike mimba, maanake uko tayari kuanguka kwenye dhambi, mimba haushiki. Na ndio maana wengine wanashika ukimwi, wengine wanashika magonjwa ya zinaa. Mrudieni Bwana, mrudieni Yesu, anawahitaji. Kama una mume, kama una mke, ijulikane una. Lakini hata vibinti vina miaka 16, 17, 14 vinaenda kule vinachoma sindano, niwekee kijiti. Kwa hiyo hata kikienda kwenye uzinzi kanavua nguo zote tu kwamba mimba haingii. Kuna kitu hatari kuliko hata mimba unayofikiria. Usisahau kuna magonjwa ambayo yameua watu wengi. Kama huna, julikana huna, fanyika kiumbe kipya. Tamaa za mwilini zisiwe na nafasi kwenye maisha yako. Uzazi wa mpango wa nini na wewe uko single? Huo uzazi wa mpango wa nini uko single? Wako hapa watu ambao wana sindano za miezi 3, wana vijiti na hawako kwenye ndoa. Hawa ni wazinzi endelevu. Yaani anaanguka leo, kesho anaangukia kwa Shabani, anaangukia kwa Juma, anaangukia kwa Hamisi, popote yeye atavua nguo. Alafu ndio watu ambao tunasema Mungu wabariki, Mungu wainue. Kama hujafanyika kiumbe kipya, baraka za Bwana sahau. Haleluya. Wewe si unasubiri mume? Uzazi wa mpango wa nini? Yaani wewe uanguke, uanguke wewe mpaka Mungu akuangushie kwenye ndoa, haitakuja kutokea. Kaa, tulia. Tulia. Ushinde mwili wako, zishinde tamaa. Umefanyika kiumbe kipya. Hata vijana mko hapa, hata mngetumia salama, sijui kinga, hizo sio kinga. Yesu ndio kinga. Mtazuia mimba zisiingie, lakini magonjwa mtapata na jehanamu mtaenda. Tulia. Kama huna na ijulikane huna.
Hapo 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 hapo, kaza kazia kwa vijana. Vijana wenyewe hawatakae.
Vijana wazinzi, wazinzi, vichafu vichafu tu, visharobalo, vipo vipo tu, danganya mwanamke una kuoa, hauoi, ukishalala naye unamwacha, alafu unasema mchungaji niombee nipate mke, Mungu anipe mke mzuri. Anza we kwanza kuwa mzuri ndio utapata mke mzuri. Huwezi kupata kitu kizuri wakati wewe mwenyewe mchafu. Kwenye uchafu utapata manzi ya chooni, utapata huko mafirifiri, utapata vitu visivyofaa. Washirika wengi wanaenda kutibu kaswende, wanaenda kutibu magonolea, wanaenda kutibu magonjwa ya zinaa, wanajua wao ni siri. Ngoja niwaambieni kitu kimoja msichokijua. Wakati mwingine tunaweza kumlaumu Mungu ya kwamba tumesubiri baraka hajatubariki, lakini tunashindwa kujilaumu sisi wenyewe kwamba hatujakaa katika mazingira ya kubarikiwa.
Rudia tena point kubwa.
Unaweza kumlaumu Mungu kwamba hajanipa mume, unashindwa kujilaumu wewe mwenyewe kwamba sijakaa kwenye mazingira ya kupata mume. Leo watu kanisani wazinzi wazinzi, wanakulana kulana ovyo ovyo, wachafu kabisa, ovyo ovyo, chafu. Na kwenye uzinzi huko wananena kwa lugha raba basaka papa papa papa, ni roho michafu, sio Roho Mtakatifu.